Na wazee wangu watukufu, kila mwanajuhudi anakuwa katika juhudi yake ana ile fikra ya mafanikio, na huwa ana yakini kwamba atapata mafanikio. Na yakini hiyo anaipata vipi? Yakini hiyo anaipata kwa sababu Allah ameweka kwamba kile ambacho unakifanyia mujahada, basi yakini yake, kashfu yake Allah anakupa. Kashfu maana yake kuwa na utambuzi wa kile kitu. Kile ambacho unakifanyia juhudi, basi kheri zake, shari zake, faida zake Allah atakufungulia, atakuonyesha. Kama juhudi hiyo Allah ameiweka katika vitu hivi vya kidunia, basi sura itahuika ya kitu hicho. Yani itakapokuwa ni juhudi katika vitu vya kidunia, sura ya kitu hiyo ndio itafunguka, lakini sio yakini. Lakini hakika itamfungukia wakati pale macho yatakapofunga na sasa ikawa haoni vile vitu, hapo ndo hakika itamuijia wakati roho itakapomtoka. Jicho ni kiumbe, kwa hiyo jicho litaangalia viumbe kwa sababu ni kiumbe. Jicho lenyewe ni kiumbe, kwa hiyo litaangalia viumbe. Sasa jicho litakapofunga, sasa mbele ndio itakuja hakika. Yaani hiyo juhudi kama itakuwa ni katika vitu, faida itakufungukia, hasara itakufungukia, lakini katika mushahada, sio katika yakini. Jicho litakapofunga sasa uone viumbe, ndo hakika itakuja mbele yako. Kwa hiyo juhudi yetu ndugu zangu ni ruti yake. Juhudi yetu ni kufanya. Leo sisi ruti yetu iko vipi? Kwamba hivi vitu vya kidunia ndio tumefanya sehemu yetu ya juhudi, na hii ndio ilikuwa katika kaumu zilizotangulia, kwamba vitu hivi vya kidunia ndio wakafanya uwanja wa juhudi yao, na wakaona kwamba maisha kutengenezeka, sababu alizoziweka Allah ni hivi vitu vya kidunia ndio sababu ya kutengenezeka maisha. Weka duka upate faida, kuwa mkulima ufaidike na mazao, tumia dawa ili upate afya, ndio yakini hizo. Na ndio walikuwa wameelekea huko kaumu zote zilizotangulia. Leo Muislamu na asiyekuwa Muislamu wote katika hili wanashirikiana yakini hii, Muislamu na asiyekuwa Muislamu wote. Inawezekana vipi kwamba Muislamu na asiyekuwa Muislamu yani washirikiane katika vitu vya kidunia, lakini wakhtalifiane katika matendo? Haiwezekani. Katika vitu washirikiane, katika amali wakhtalifiane, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani kabisa. Muislamu na asiyekuwa Muislamu, njia ya kunufaika kwa Allah kwa hawa wote wawili iwe njia moja, haiwezekani. Kwamba njia zote ziwe sawa, haiwezekani. Wote wawili njia zao ziwe sawa, hiyo haiwezekani. Wale ambao hawamwamini Allah wanasema kwanza itapatikana sura, baada ya sura asbabu hizi ndio haja zitatimia. Sasa na anayemwamini Allah naye aseme hivyo hivyo, haiwezekani kwamba juhudi kwanza, kisha asbabu, kisha baada ya asbabu ndo haja zitimie. Vipi inawezekana hilo ndugu zangu, kwamba vyote yani katika hili wote wawili washirikiane? Jambo la kutafakari sana ndugu zangu.
Kwa hiyo kile ambacho utakifanyia juhudi, basi Allah atakupa ile kashfu yake, mukashifu, iwe silaha, iwe kilimo, iwe biashara. Kwa hiyo yakini zitakazotengenezeka, nikiumwa madawa, nikiwa na shida pesa, kwamba tutakuwa na yakini moja tu, kufanya juhudi katika vitu, vitu ndio vitatimiza haja zako. Sasa maisha kama haya ni kwa ajili ya wale ambao hawana akhera. Wale ambao akhera yao imeshaharibika, ndio maisha yao yanakuwa namna hiyo. Kila kitu anaona vitu ndio vitatengeneza. Na wanataka kumaliza kila kitu hapa. Kwa hiyo hivi vilivyotapakaa katika ulimwengu ndio wanaona kwamba ndio, yani ndio pa kupitia kwa ajili ya kupata manufaa kutoka kwa Allah. Leo kila mmoja fikra yake ndio hiyo, wakati nidhamu hii ya ulimwengu sio sababu au sio pa kupitia kwa ajili ya kuchukua kwa Allah. Allah ametupa dini, dini ndio ya kunufaisha, dini ndio inamnufaisha mwanadamu, dini, na sio nidhamu ya ulimwengu. Sio kitakachokuwa ni kile ambacho anasema, kile ambacho Allah Allah kile ambacho ameshakifanya kwamba ndio sababu hasa, basi hicho huwa hakina mabadiliko na wala huwa hakiendi kinyume hata siku kinyume. Yaani mfano kwamba dini ndio Allah ameweka ahadi ya kufanikiwa, alafu mtu dini awe nayo lakini ahadi hiyo isitimie, hiyo haiwezekani. Lakini vitu vya kidunia mabadiliko mangapi tunayaona? Juhudi kubwa ya mtu katika mambo ya kidunia lakini anafeli. Mwingine juhudi kidogo katika dunia lakini anapata. Kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu Allah hajaweka kwamba sababu hasa ya kufanikiwa au kunufaika kwamba ni vitu, sio vitu, ni dini. Leo wangapi wana maduka lakini hapati faida au hapati uchumi kama alivyokusudia. Kwa hili tunagundua kwamba hii nidhamu ya dunia sio dhabta, yani sio Allah hajaweka kupitia humo, kwa sababu kile ambacho Allah ameweka ndio sehemu ya kunufaika, basi hakuna mabadiliko, yani dini. Lakini nidhamu ya dunia inapinduka kila siku, inabadilika kila siku. Kwa hiyo njia ya kupitia ni dini, yani kitu ambacho kinamuunganisha, kinamnufaisha, kinampa mafanikio mtu ni dini. Kwa hiyo sasa watu gani watakaonufaika kwa njia ya dini? Ni wale ambao wanahangaika kuitengeneza hukumu ya Allah, yani wanahangaika kuzitekeleza hukumu vizuri. Watatekeleza hukumu, kisha ile hukumu wataiweka mbele ya Allah ili kunufaika mbele ya Allah. Na mtu asiyekuwa na imani anafanya juhudi katika vitu, alafu anaweka vitu mbele ya Allah. Na ndio maana watu ambao wanaomba dua kwa ajili ya kupata, kwanza anafanya juhudi apate asbab, alafu anaomba dua kwa Allah kwamba Allah amfanikishe katika ile asbabu yake. Wachache ambao au hakuna ambaye kwamba hana chochote lakini bado anamuomba dua kwamba Allah ampe mafanikio kwa kuamini kwamba sababu yangu ya mafanikio au kupata ni hii dua. Hii imefahamika mashekhe? Yaani kuna ile kwamba duka langu hili Allah tia faida, hilo moja, hiyo sababu moja. Na kuna moja kwamba Allah, dua yangu hii nipe manufaa, yani nipe faida, yani ile dua ndio sababu yako, kwamba ile dua ndio sababu. Sio sasa anasema ahadi iko katika hizi amali, dua. Dua haiko katika sababu. Na hakuna kwamba mtu kwanza utengeneze sababu kisha ndio umwekee mbele ya Allah umuombe dua sasa kwamba kupitia hii sababu akunufaishe. Si hivyo. Leo ndio maana kila mmoja anahangaika Kutengeneza asbabu na anahudhurisha asbabu mbele ya Allah. Asbabu kila mmoja, yani badala ya kuhudhurisha hukumu watu wanahudhurisha asbabu. Yala hii asbabu yangu nipe mafanikio, yala hii asbabu yangu nifanyie wepesi. Hatupeleki hukumu mbele kama ndio msingi wa kupata kunufaika kutoka kwa Allah. Anasema dua hata kafiri anaomba, dua hata kafiri anaomba. Hata washirikina walikuwa wakiomba dua. Abu Jahal alikuwa anashika kile kitambaa kilichowekwa juu ya Kaaba na anaomba dua, akashika kile kitambaa tena anaomba kwa unyenyekevu Abu Jahal kwamba matatizo tuliyokuwa nayo, shida tulizokuwa nazo tuondoshee. Hali huyu Muhammad kaleta dini mpya na faida kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna sharti nyingine, sio dua peke yake, kwamba labda dua tu tayari umemaliza. Kuna jukumu lingine pia. Dua tutakapoanza kuziweka au kuziambatanisha na vitu kisha ndio tumuombe Allah, basi hizo dua zetu zitarejeshwa. Lakini kama dua zetu tutaziunganisha, leo sisi tunaunganisha na vitu, wakati Allah anataka dua zetu tuziunganishe na ile juhudi ya amali. Kwa hiyo mtu anahangaika, anatengeneza kitu, anafanya muhanga katika vitu, alafu ndo anaomba dua, na anakwenda hadi kwa watu wema kwamba niombee dua, nimeshalima huko, kwa hiyo niombee dua, maana yake nipate mazao mazuri sana. Leo kila mmoja anafanya hivi na anaona kabisa hili ni jambo sawa na ndio jambo la kiimani haswa. Kila mmoja anaona hivyo, kila mmoja anaamini hivyo kwamba sababu alafu dua, sababu dua. Yaani hakuna leo hata utajo wa kwamba amal kisha dua, amal kisha dua, yaani mwendo huu wa kwamba matendo kisha dua Allah atafungua, hakuna. Kila mmoja vitu kisha dua ndio njia sahihi, yaani ndio mazungumzo yetu, ndio imani yetu, ndio akida yetu. Leo ndugu zangu, ukifanya hivyo basi utapata duniani, utapata, lakini akhira huna kitu, kwa sababu watu wanaonufaika akhira ni watu wa amal na taa. Lakini kama ikawa kumalizika uhai wako wote ni katika dunia tu, hiyo haitwi, hii sio mafanikio. Leo kila mmoja gari yake ndio inakwenda katika ruti hii. Tengeneza sababu yako, alafu tegemea Allah. Ndio dawa ambayo tunafanyiana na ndio tunaona kwamba ni sawa kabisa. Mtu anayefanya juhudi katika vitu hawezi kuwa mtu mwenye matarajio kamili kwa Allah. Yule anayefanya juhudi katika vitu alafu awe ni mwenye kutarajia kwa Allah, hilo halipo. Kwamba juhudi katika vitu alafu matarajio kwa Allah, hiyo hakuna. Hiyo ni njia ya kutokufanikiwa, kwamba juhudi katika vitu alafu matarajio kwa Allah, hiyo pia njia sio ya kufanikia, kwa sababu mtu kama huyu ameitwa ajiz katika hadithi. Huyu ameitwa ajiz, kwamba huyu katika kuipata kheri yoyote ni ajiz.
Akili ni yule ambaye anafanya matendo yatakayomsaidia baada ya kufa, na ajiz ni yule ambaye anafuata nafsi yake, matamanio yake, alafu awe na matarajio na Allah au anatamani amani kwa Allah. Kwamba maana yake nini? Kwamba ushakuwa mtumwa wa vitu na ushakuwa mtumwa wa nafsi, alafu una matarajio makubwa makubwa kwa Allah. Allah atanifanyia hivi, Allah atanifanyia hivi. Allah anafanya, lakini kuna njia za kupitia ili Allah afanye. Kuna njia za kupita. Sasa njia za kupitia leo Muislamu anaona ni vitu vya kidunia. Vitu vya kidunia sio njia, ndugu zangu, sio sehemu ya kupitia kupata mafanikio. Jambo hili la kuchukua kidogo katika kina kwenye tafakari. Mu'min anaweka nini mbele ya Allah na mushrik anaweka nini mbele ya Allah? Lazima kuwa kuna tofauti. Mshirikina anaweka nini mbele ya Allah ili anufaike, na muumini anaweka nini mbele ya Allah ili anufaike? Lazima kuwa kuna tofauti. Nini anachoweka mu'min mbele ya Allah ili apate manufaa na nini anachoweka mbele mushrik ili apate manufaa? Lazima iwe tofauti, haiwezi kufanana. Mushrik yeye anaweka ile juhudi yake, alifanya ile juhudi katika vitu, alafu ndo anaomba dua. Tena atakuwa na matarajio kwamba mimi la kufanya nishalifanya, kwa hiyo sasa lazima nitaraji kwamba nitapata, nishafanya juhudi kwenye vitu. Lakini muumini yeye atahangaika katika hukumu, alafu ataweka hukumu mbele ya Allah. Ya Allah, nimetekeleza hukumu yako na ahadi yako iko katika hukumu zako, basi nakutaraji Mola wangu unitengenezee mambo yangu. Kwa hiyo asbab au amali. Kwa sababu hivi viwili Sheikh alikuwa anasema hata siku moja msiweke katika yakini, yani mtu mmoja lakini yakini yake iwe katika asbabu pia na katika amali pia, hiyo sio sawa, kwa sababu vitu viwili vikiwa pamoja hivi, mathalan swala na duka vikiwa pamoja katika yakini ya mtu, basi kitakachoondoka ni swala, sio duka. Kama utaviweka pamoja swala itakutoka, duka litabaki. Swala itaondoka, utakuwa huna yakini ya swala. Viwili hivi haviwezi kukaa pamoja, kwa sababu kimoja ni cha yakini kabisa, yani swala, na kimoja kwa yakini kabisa hakina uhakika. Umeelewa? Kimoja kwa yakini kabisa kina uhakika, na kingine kwa hakika kabisa hakina yakini, yani hakina uhakika maana. Kwa ni vitu viwili tofauti, lazima mtu awe makini. Leo juhudi yetu katika vitu tu, mwenye kilimo chake kajipinda kwenye kilimo, mwenye duka lake kajipinda kwenye kilimo, mwenye kiwanda kajipinda kwenye kiwanda. Leo kutokana na juhudi hiyo, yakini imekuwa juu katika vitu, mpaka kila mmoja anaona kama unataka unufaike kwa Allah, basi Allah ametupa hizi asbabu, vitu hivi, yani yakini, yani itifaq, watu wamekubaliana hivyo na kila mmoja anaamini hivyo, vitu manufaa, vitu manufaa. Tushasahau kwamba kunufaika ni kwa njia ya hukumu, tumesahau kabisa. Kilimo mimi sisemi, watu wanasema, mimi sisemi kwamba yani hichi kilimo ndio kuna mafanikio ndani yake, lakini mafanikio anatia Allah, unaona eh? Lakini anapitishia wapi? Yani imani yake kwamba Allah atampitishia pale. Ndugu zanguni, vitu vinaweza kuwa ni mazhari ya mafanikio, manake yani vinaweza vikakudhihirishia mafanikio, lakini sio njia ya kupata mafanikio. Anasema sijui kama mnanielewa, ni jambo ambalo lazima kidogo ipatikane kina katika kuelewa. Yani inaweza kuwa ni mazhar, yani Allah akakuonyesha Mafanikio kupitia hivi vitu, lakini sio sababu ya kufanikiwa. Sababu ya kufanikiwa ni nyingine. Ima vitu Allah anaweza akakuonyesha kwamba umefanikiwa kwa amali yako, umefanikiwa jambo fulani. Kwa hiyo inaweza ikawa ni sehemu ya kudhihirika mafanikio, lakini sio njia ya kufanikiwa kwamba ni vitu. Kwa hiyo ndani ya vitu Allah anaweza akaonyesha kudra yake, hilo sawa, lakini akitaka kwa sababu Allah yeye ni qadir, si muhitaji wa vitu, kwamba akiwa mtu ana vitu ndo atapata na asiyekuwa na vitu hapati. Hilo halipo. Allah yeye anaendesha mambo kwa kudra yake. Kwa hiyo sehemu ya kupita au sehemu ya kupatia mafanikio ni hukumu. Anasema mimi maksudi narudia hapo hapo ili nakusudia haswa kila mmoja donda hili limguse katika moyo, kwa sababu kama donda hilo halijapatikana katika moyo mtu hawezi kuelewa ninachokisema mimi. Anasema kwa nini leo ule mustawa wa amali uko chini kabisa na mustawa wa juhudi ya vitu uko juu? Ni yakini, yani watu wana yakini na vitu, kwa hiyo juhudi ya vitu iko mbinguni, juhudi kubwa inafanyika. Yakini ya amali hakuna, ndio maana amali imekuwa vuruga vuruga tu, yani tuko chini kabisa. Kwa hiyo mtu ambaye anataka anufaike na kudra ya Allah, miongoni mwa masharti ni anatakiwa vitu aweke pembeni. Mwenye kutaka kunufaika na kudra, miongoni mwa masharti ni kwamba vitu uweke pembeni. Lazima yakini ya vitu iondoke katika moyo, ndio utapata kunufaika na kudra ya Allah. Kitu ambacho kitatoa maamuzi ya mtu kufanikiwa au kufeli ni toa. Na mtu ambaye anakuwa na toa ni yule ambaye ana yakini ya hukumu, ana yakini kwamba mimi nikiacha hukumu nimeangamia, kwa hiyo atakuwa mtiifu. Kwa hiyo itakapokuja amali mbele yako pale, moja kwa moja mtu utajua kwamba athari yako iko wapi. Kama utaacha amali kwa ajili ya jambo lolote, basi ujue wewe hujaathirika na Allah wala na hukumu zake. Lakini kama itakuwa katika hali yoyote unachokitanguliza ni hukumu, basi wewe kweli moyo wako umeathirika na Allah. Leo watu hata katika jambo la swala wanachemsha, yani leo katika jambo la swala leo mtu ameshaingia udhaifu kwamba ile adhana anaisikia, na maana ya adhana sio kwamba muadhini tu anaita, maana ya adhana ni kwamba tayari ni wito wa Allah huo. Sasa kama mtu wito wa Allah haumshtui, aathiriki, hebu angalia hiyo imani kaamini vipi? Imkute mtu kama kile kisa kwamba unasikia adhana na kweli uko katika maandalizi ya kuelekea kwenye swala, mara unasikia kuna waziri amekuja kukutembelea nyumbani, unaitwa. Sasa pale sijui utaelekea wapi. Kama yakini iko katika amal, basi wewe katika hali ile pia, pamoja na kwamba rais ananiita, sijui waziri ananiita, lakini wewe utaelekea katika amali. Lakini kama yakini iko katika vitu, basi huwezi kwenda katika amali. Kwanza utasema ngoja nimsikilize, ngoja niitikie. Kwa hiyo imani inaangaliwa kwa yale ambayo yanakuathiri katika moyo, pale ndo Allah atakupima hapo. Hapa kuna wito wa kiumbe, hapa kuna wito wa Allah. Anakwenda wapi huyu? Allah anakuangalia, kwa sababu vyote viwili havikai pamoja, kwamba una yakini ya Allah, una yakini ya asbabu, una yakini ya, yani una yakini ya asbabu na una yakini ya amali, kwamba vyote viko level moja katika moyo, haiwezekani ima kimoja au kingine. Kwa hiyo hapo sasa Ndio itaangaliwa wakati umekuja wito wa Allah ambaye ndio mkubwa, na umekuja wito wa mfano kama huo rais, waziri na mfano wake. Kwa hiyo tutangulize hukumu dhidi ya vitu vyote vya kidunia, tutangulize hukumu dhidi ya vitu vyote vya kidunia. Yaani hakuna kitu cha kidunia ambacho kiwe sababu ya kukuzuia katika hukumu. Hivi vyote ambavyo Allah ameviweka katika ardhi vimetapakaa, sio sababu au sio njia ya kunufaika na kudra ya Allah. Inaweza au vinaweza hivi vitu vikawa ni sababu ya kudhihirika kwa kudra ya Allah, lakini sio ndio njia ya kunufaika na kudra, sio hivyo. Masahaba, angalia maisha yao. Anasema ukiangalia maisha ya masahaba, soma maisha ya masahaba, wamenufaika zaidi kinyume na hizi asbabu, ukifananisha na kiasi walichonufaika na kupitia asbabu. Yaani kiasi walichonufaika kupitia asbabu ukifananisha na kile kiasi walichonufaika kinyume na asbabu, basi yale manufaa waliyopata kinyume na asbabu utakuta ni zaidi kuliko yale manufaa waliyopata kupitia asbabu. Maisha ya masahaba katika asbabu kidogo wamepata manufaa makubwa kuliko katika asbabu. Mtu mambo yake madogo lakini anapata zaidi. Visa kama hivi viko vingi kwa ajili ya kuufahamisha umma kwamba ili unufaike na Allah, basi njia sio hivi vitu, njia ni hukumu za Allah. Yaani leo tunaunganisha asbab na dua, wakati Allah amesema unganisheni amali na dua. Hakuna katika sehemu, yani hakuna kwenye Qurani hata sehemu moja Allah anasema unganisha asbabu na dua. Kila sehemu Allah amesema unganisha amal na dua, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Huo ndo utaratibu wa Allah, amal, dua. Lakini sisi tunaweka asbab alafu dua. Kwa hiyo Allah anakuangalia kwamba wewe kitu gani unaweka mbele ya Allah. Sasa mwanadamu ataweka nini mbele ya Allah? Kile ambacho anakihangaikia. Kama unahangaikia shamba utaweka shamba mbele ya Allah. Kama unahangaikia duka utaweka duka mbele ya Allah. Kile unachokihangaikia ndio unapata yakini yake, na kile ambacho una yakini yake ndio utaweka mbele ya Allah kwamba Allah akunufaishe kupitia hicho kitu. Kile unachokihangaikia ndio yakini yake itakuja moyoni. Kwa kile ambacho utakachokiona kwamba hichi ndio hakika, ukawa na yakini nacho, ndio utakachokiweka mbele ya Allah. Angalia maisha ya masahaba, utapata majibu ya jambo hili, kwa sababu leo kwa jumla, yani kwa pamoja, leo kila mmoja fikra yake tengeneza asbab, alafu kupitia asbab nufaika na Allah. Amal leo hatuzungumzi kabisa kwamba tengeneza amali yako alafu utanufaika, wakati njia haswa ya kupata kwa Allah ni kupitia hukumu. Hukumu ndio zina ahadi za Allah, lakini asbabu hazina kudra, asbabu hazina kudra wala asbabu hazina ahadi.
Hizi asbabu zimetengenezwa kwa kudra ya Allah, zenyewe zimetengenezwa na kudra ya Allah, lakini sio kwamba zenyewe ndio Allah ametia ndani yake kudra au ametia ahadi. Na ndio mtihani wenyewe haswa ni huo, yaani Allah ametengeneza hivi viumbe na mtihani ndio uko hapo hapo kwamba Allah anakuona sasa wewe kwa ajili ya kunufaika na mimi utaniletea viumbe au utaniletea hukumu zangu. Allah anakuangalia. Yaani hivyo ndivyo ilivyokuja katika Qur'an, kwamba yule atakayefanya yeye lengo lake ni dunia, akataka mafanikio katika dunia, tutampa duniani, duniani ataona hajakula hasara, lakini akhira yeye hana chake. Mwenye kutaka kupitia kilimo tutampa, tutamjazia mazao kupitia kilimo, tutampa katika dunia, lakini akhira hana hisa, kwa sababu yeye alichotaka au kila alichokitaka kutoka kwangu kataka kupitia hivi vitu vya kidunia. Allah anakuangalia kwa jicho hilo sasa. Haya, kwa hiyo dunia tutakupa, akhira huna kitu. Allah tusame. Kama leo tutaangalia mazoea yetu, kila tunapokwenda huwezi kuelewa haya yanayosemwa. Ukitaka uelewe haya ninayoyasema, wewe angalia yani masahaba walikuwa vipi, kwamba kule kunufaika kutoka kwa Allah njia ni zipi. Angalia maisha ya masahaba ndio utayajua haya yanayoyazungumza. Wenzetu waliotangulia, kile kilichopelekea wanufaike na Allah, hicho ndo haswa Allah ameweka njia ya kunufaika, sio sisi kwamba mazoea yetu kwamba leo tunanufaika kupitia njia za vitu. Angalia kisa cha wale vijana watatu waliokwama katika pango. Wameingia kwenye pango, sehemu ya kupitia ni moja, ule mlango, na jiwe limeanguka likaziba ule mlango. Mlango ukajifunga kabisa. Palikuwa haiwezekani kabisa kwamba mtu anaweza katoka tena pale, mlango ushajifunga. Kwa hiyo kifuatacho hapo ni kifo tu na hakuna kingine, na hakuna wa kukusikieni hata sauti yenu, na yani hakuna njia ya kutoka wala hakuna wa kukusikieni sauti yenu kwamba wasaidie. Kwa hiyo Allah anatufundisha katika visa kama hivi kwamba kitu gani mtu aweke mbele ya Allah. Leo sisi tunapeana rai. Mtu anaomba ya Allah mfanye fulani awe waziri ili hali za nchi ziwe nzuri. Anasema tumefika wapi jamani? Anasikitika kwamba tumefika wapi? Ya Allah mfanye fulani awe waziri ili hali za nchi ziwe nzuri. Tumefika wapi? Sheikh anasema hebu tafakari kidogo. Allah anakuambia tengeneza amali zako nikutengenezee hali zako. Wewe unamwambia Allah mtengeneze waziri unitengeneze amali zangu. Wapi na wapi? Tena huyo waziri unayemwombea dua sio hata Muislamu. Allah, hali zimenasibishwa na hukumu na sio hakimu. Hali zimenasibishwa na hukumu, sio hakimu. Sasa Allah anakuangalia wewe utaleta nini mbele yake kwa ajili ya kunufaika kwake. Mimi nimekwambia uende wapi ili nikupe manufaa, na wewe unakwenda wapi? Sasa anasema leo mtu itokee umepata bahati ya kwenda kwa waziri, alafu waziri akwambie kwamba mimi nitakutengenezea mambo yako, sio na wasiwasi. Unaona? Alafu wewe umwambie sasa ili wewe unisaidie sijui nilete kitu gani kwako. Pale shehe wangu tayari yule waziri ushamkorofisha. Wewe utaniletea nini mimi wewe? Wewe utaniletea nini mimi wewe? Yaani pale pale ushamkorofisha. Sasa sisi leo tunamkorofisha Allah kwa njia kama hizi, kwamba yeye tunamletea kijidunia Allah ili akunufaishe. Allah ameshakwambia lete, lakini ulete nini?
Lete hukumu zangu, lete amali zangu. Vyote hivi ndugu zanguni, viumbe hivi ni viumbe na ni ghairullah. Kwa hiyo Allah katika mambo yake yote yeye hajafungika wala si muhitaji wa ghairullah, asiyekuwa Allah. Anayepelekewa asbabu ni yule ambaye muhitaji. Allah si muhitaji. Ukiwa muhitaji ndio unahitaji vitu, lakini sio Allah. Allah si muhitaji. Kipofu, haya jamani, mshike mkono mumvushe. Mgonjwa msaidieni kidogo. Unaona hayo mambo kwa hivi ambavyo vina uhitaji, lakini sio Allah. Allah utampelekea nini? Yeye hana uhitaji, yeye ndo mwenye kudra, yeye ndo mwenye kudra. Pelekeni amal tu mbele ya Allah, na ahadi yake iko pamoja na amal. Kwa watatu wote wakaweka amali zao mbele ya Allah. Mmoja wale waliokwama kwenye pango, mmoja akaweka akhlaq, mwingine akaweka muamalat, muamala wake, na mwingine maashara. Mmoja akaweka ihsani aliyofanya kwenye muamala, mmoja akaweka ihsani aliyofanya katika akhlaq, na mwingine akaweka ihsani aliyofanya katika maashara. Matatu haya. Katika kisa hichi haikutajwa swala wala funga,